Kusini mwa nchi ya Namibia yanapatikana makabila maarufu ya Ovahimba na Ovazemba. Kwa miaka hawa jamaa wamekuwa wakiishi na utamaduni unaofahamika kama Okujepisa Omukazendu, ama tendo la kumpa mke wako afanye tendo la ndoa na mgeni wako. Utamaduni huu umekuwa ukihusisha watu kushiriki tendo la ndoa na wake wa rafiki zao bila masharti yoyote isipokuwa ni kwa makubaliano tu. Katika nchi ambayo asilimia 18 ya watu wake ni waathirika wa ukimwi, tamaduni ya Okujepisa Omukazendu inayo mengi ya kutujuza. Eneo la Kunene kusini mwa Namibia, mkabala na mpaka wa nchi ya Angola, ni makazi ya watu takriban 86,000, jamii za watu waliojitenga ambao hawataki kusikia wala kukubaliana na mabadiliko ya karne ya 21. Shughuli kubwa kwa watu hawa ni ufugaji, huku wakiishi kwa kuhamahama katika baadhi ya nyakati. Ila kitu hukijui ni kwamba hawa mabwana bado wanaabudu mizimu hadi leo hii. Watu wa jamii hizi wanaishi mara nyingi katika nyumba za tope zilizoezekwa kwa njia za asili. Wanawake na wanaume wote bado wanatembea vifua wazi katika jamii hizi pia. Wanawake huvaa sketi fupi zilizoundwa kwa ngozi ya mbuzi na huwa wanajipamba kwa baadhi ya mapambo ikiwemo ule mtindo wao wa nywele za kusokotwa. Jamii hizi ni makabila ya Ovahimba na Ovazemba, watu ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiishi na kuienzi tamaduni ya Okujepisa Omukazendu. Katika makabila haya, mwanaume ndiye anayo sauti ya kuamua tendo la ndoa lifanyike ama lisifanyike. Tendo huwa linafanyika katika nyumba ya mwanaume ambaye amekubali mke wake afanye tendo na mwanaume mwingine. Mwanamke huwa hana nafasi ya kukataa ama kupinga maamrisho ya mume kwa sababu kitendo hicho huonekana kama utovu wa nidhamu. Ni utamaduni ambao unatupa umoja na urafiki. Hayo ni maneno ya Kazeongere Jeundo, mmoja kati ya wabunge na makamu wa rais wa chama cha upinzani nchini Namibia. Ni uamuzi wako kuchagua kati ya rafiki zako unayempenda kumruhusu ashiriki tendo na mke wako. Aliongezea, ifahamike tu Kazeongere Jeundo ni moja kati ya watu wanaotoka katika makabila ya Ovahimba na Ovazemba na ni mwakilishi mkubwa wa makabila haya serikalini. Hata hivyo, duniani na usoni mwa wanaharakati wengi, utamaduni huu umeonekana kuwa ni uchafu na moja kati ya sababu ya kuenea kwa magonjwa ya kuambukizwa kwa njia ya ngono. Ikumbukwe, Namibia ni moja kati ya nchi zenye idadi kubwa ya waathirika wa ugonjwa wa ukimwi, ikiwa ni asilimia 18 ya watu wake wote wasiofika hata milioni 3. Makundi ya wanaharakati toka nje na ndani ya nchi ya Namibia yamekuwa yakikutana na upinzani mkali toka kwa watu ambao wanaonekana kufurahia utamaduni huu. Mabwana wanaokula kitonga hiki hawataki kabisa kusikia habari za kukikomesha. Wanajificha kwenye kichaka cha utamaduni na hakuna lolote la maana katika utamaduni huu. Ilikuwa ni kalamu ya Bashiru Mustafa. Mimi ni Imam Shughuli Mali.